Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unatufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine nikukaribishe tupate kujuzana kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba. Na hapa nitakwenda kukujuza ishu ya kocha anayekuja kuchukua mikoba ya Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24-25. Lakini pia nitakwenda kukujuza aina ya washambuliaji wote ambao kikosi cha Simba imeshawasajili, lakini pia inakaribia kuwasajili, bila kusahau washambuliaji wote ambao wanahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba kuja kutibu eneo la ushambuliaji ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu tunajua tangu forward, yani washambuliaji kama Meddie Kagere pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu waondoke ndani ya kikosi cha Simba, washambuliaji wote ambao wamekuja ndani ya kikosi cha Simba wameshindwa kufanya makubwa. Kwa hiyo washambuliaji wote nitakwenda kukujuza muda huu hapa, lakini pia nitakwenda kukujuza ishu ya boss Mohamed Dewji, yeye anasema nini kuhusu kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Amesharejea rasmi ndani ya kikosi cha Simba na majukumu yote makubwa ameshaanza kuyatekeleza, na ameanza na ishu ya usajili ndani ya kikosi cha Simba, nayo nitakwenda kukujuza kiundani zaidi. Lakini pia kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Lakini pia unaweza kutufollow, unaweza kututafuta kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram pamoja na Twitter. Huko pia tunatumia jina hili hili wa West TV. Tuendelee kuhabarishana, tuendelee kujuzana kile kinachoendelea katika habari za michezo, habari za soka nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Na tukianza na ishu ya kocha anayekuja kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchikha kuelekea msimu wa 2024 2025, majina mengi sana yanatajwa kuja kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchikha, lakini haya hapa ni majina makubwa matatu ambayo huenda mojawapo likachukua nafasi ya Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba. Jina la kwanza huyu anaitwa Alexandre Santos, yeye ni raia wa Ureno, mzaliwa wa Novemba 18, 1976, ana umri wa miaka 47. Yeye kwa sasa ni meneja wa Petro Atletico de Luanda ya pale nchini Angola, akipenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, yani mabeki wa nne, viungo wakabaji wawili, viungo washambuliaji watatu, lakini pia mshambuliaji wa mwisho mmoja. Yeye amepita vilabu mbalimbali vikubwa barani Ulaya, lakini pia vilabu mbalimbali vikubwa hapa barani Afrika. Barani Afrika kaifundisha Al Wahda ya pale nchini Misri, lakini pia Al Ahly ya pale nchini Misri, bila kusahau FC Porto ya kule nchini Ureno, lakini pia Sports Club Braga ya pale nchini Ureno, lakini pia akaifundisha Sporting CP chini ya umri wa miaka 23 ya pale pale nchini Ureno. Lakini pia amejiunga na Petro Atletico de Luanda msimu wa 2021 2022 na baadaye anatajwa kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club msimu wa 24 25. Na kocha mwingine ambaye anatajwa sana naye kujiunga na kikosi cha Simba, huyu ni Fadlu Davids ambaye yeye ni raia wa Afrika ya Kusini, mzaliwa wa Mei 21, 1981, ana umri wa miaka 43, akiwa ni kocha msaidizi kwa sasa katika klabu ya Raja Casablanca. Yeye anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1 kama ambavyo kocha Alexandre Santos anapenda kutumia mfumo huo, na mfumo huu utakwenda kuwafaa moja kwa moja Simba kwa sababu aina ya mfumo huu ni aina ya mchezo ambao klabu ya Simba huwa inacheza katika historia yake ya maisha ya soka. Yeye pia akavifundisha vilabu mbalimbali pale nchini South Africa kama Maritzburg United, ambapo Maritzburg United ameichezea katika karia yake ya soka, lakini pia amekuwa kocha katika klabu hiyo. Lakini pia ameifundisha klabu ya Orlando Pirates ya pale pale nchini Afrika Kusini. Baadaye akatimkia Aloko Moscow kama assistant coach, lakini baadaye akajiunga na Maritzburg United na kisha kurejea na kujiunga na klabu ya Raja Casablanca kama kocha msaidizi 2023 2024. Anatajwa sana kuja kuchukua mikoba ya Abdelhak Benchikha. Lakini kocha mwingine ni raia wa South Africa anaitwa Steve Komphela, yeye anakipiga katika klabu ya Golden Arrow kama meneja, mzaliwa wa Juni 1, 1967, ana umri wa miaka 56, lakini yeye anapenda kutumia mfumo wa 442, lakini pale katikati anapenda kutumia double six, yani double pivot. Amefundisha vilabu mbalimbali nchini South Africa pamoja na timu ya taifa ya South Africa, lakini pia Maritzburg United, lakini pia Kaizer Chiefs, Fountain Celtic, Golden Arrow pamoja na Mamelodi Sundowns akiwa kama meneja, lakini pia akiwa kama assistant manager. Lakini kwa sasa anakitumikia klabu cha Golden Arrow ambapo alijiunga nayo msimu wa 23 24 na 24 25, jina linalotajwa sana kujiunga na kikosi cha Simba. Bana, hao ni makocha wakubwa watatu wanaohusishwa kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Yupo raia wa Ureno, raia wa Afrika Kusini, waliobaki hao wawili. Lakini ishu ya Mohamed Dewji ndani ya kikosi cha Simba, msimu wake ni mmoja, kurejesha heshima, lakini pia kurejesha furaha kwa wapenzi, viongozi na wanachama wa kikosi cha Simba. Na ndio maana usajili wote unaendelea ndani ya kikosi cha Simba mpaka sasa, yeye ndio anasimamia. Hiyo ni kauli yake, na kuelekea msimu wa 24 25 anakuambia makombe yote ambao watashiriki Simba watayachukua, lakini pia heshima kubwa itakwenda kufanyika, itakwenda kutendeka katika soka la Afrika katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na hapa ni washambuliaji wote ambao klabu ya Simba imeshawasajili mpaka sasa, inakaribia kuwasajili, lakini pia inahusishwa kuwasajili kuelekea msimu mpya. Wapo viungo washambuliaji, lakini pia wapo mawinga, lakini pia wapo washambuliaji asilia, yaani kama namba 9. Hao wote nitakwenda kukujuza hapa hapa. Mshambuliaji wa kwanza yeye ni raia wa Tanzania, huyu ni Ayubu Ruben Lyanga ambaye mkataba wake umemalizika na kikosi cha Azam FC. Kwa sasa yupo huru na atakwenda kujiunga na kikosi cha Simba akiwa yeye ni mzaliwa wa Machi 23, 1998, ana umri wa miaka 26, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, winga ya kushoto, winga ya kulia, lakini pia nafasi ya ushambuliaji ya mwisho. Amepita vilabu mbalimbali nchini Tanzania kama African Sport ya pale jijini Tanga, Azam FC ya jijini Dar es Salaam pamoja na Coastal Union. Bila kusahau Januari 1, 2017 alijiunga na klabu ya Zanaco Football Club ya pale nchini Zambia. Na mshambuliaji wa pili katika eneo la kiungo mshambuliaji huyu ni Feisal Feitoto, raia wa Tanzania kabisa, ana umri wa miaka 26, mzaliwa wa Januari 11, 1998, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama kiungo wa kati, kiungo mkabaji, lakini pia kiungo mshambuliaji, akipita vilabu vya JKU Sports Club, Young Africans pamoja na Azam FC, na mbioni kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia mshambuliaji mwingine huyu ni Derrick Foju kutoka katika klabu ya Medeama Football Club inayoshiriki ligi kuu nchini Ghana, mzaliwa wa Juni 21 mwaka 2002, ana umri wa miaka 21 kwa sasa, akiwa anacheza winga ya kulia akiwa na thamani ya euro 125,000 kwa sasa sokoni. Huyo ndiye Derrick Foju. Lakini mshambuliaji mwingine huyu ni Joshua Mutale, raia wa Zambia, ambaye anaambiwa mpaka sasa ni deal done, yani deal limekamilika la kuichezea Simba 24-25, akiwa ni mchezaji wa Power Dynamos Football Club ya pale nchini Zambia, akicheza winga ya kulia, lakini pia winga ya kushoto pamoja na second striker, yani mshambuliaji nambari 2. Nafasi hizo zote Joshua Mutale anaweza kuzimudu. Na mshambuliaji mwingine huyu ni Agustinho Cristovao Paciencia anayejulikana kama Mabululu, unaambiwa naye bwana anahusishwa moja kwa moja kujiunga na kikosi cha Simba kutibu eneo la ushambuliaji, akiwa mpaka sasa ana goli zake 10 katika ligi ya nchini Misri, akichezea klabu ya Alex Ittihad, mzaliwa Juni 1, 1992, ana umri wa miaka 32, akicheza nafasi hiyo ya ushambuliaji, akipita vilabu mbalimbali pale nchini Angola kama klabu ya Progresso, Petro Atletico de Luanda, CRD Libolo, lakini pia Interclube pamoja na Dormant Football Club, bila kusahau De Agosto. Lakini kwa sasa ni mshambuliaji wa klabu ya Ittihad Alex ya nchini Misri. Lakini pia vipi kuhusu Elie Mpanzu kutoka ndani ya klabu ya AC Vita ambaye amefunga magoli 11 msimu uliopita na naye pia ni moja kwa moja anahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba akiwa ni mzaliwa wa Januari 1, 2002, raia wa DRC Congo akicheza yeye winga ya kulia. Lakini pia mchezaji mwingine huyu ni Steven Mukwala, yeye ni raia wa Uganda akikipiga katika ligi ya Ghana na klabu yake ya Asante Kotoko, mzaliwa wa Juni 15, 1999, ana umri wa miaka 24 akicheza nafasi hiyo ya ushambuliaji akiwa na thamani ya euro 175,000, akicheza vilabu mbalimbali kama Vipers, Maroons Football Club, URA, vyote ni vya nchi ya Uganda. Lakini pia Jean Makusu Mundele, raia wa DRC Congo, mzaliwa wa Machi 27, 1992, akiwa na umri wa miaka 32, unaambiwa naye anahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba kwa sasa akichezea klabu ya Al Khums Football Club, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama mshambuliaji wa mwisho, winga ya kushoto pamoja na winga ya kulia. Lakini pia ana historia mbalimbali katika vilabu mbalimbali anavyopita. Mfano, alipokuwa na klabu ya Standard Liège nchini Ubelgiji alicheza mchezo 16 na kufunga goli 26, lakini akiwa na Wadi Degla ya nchini Misri alicheza mchezo 10 na kufunga goli 20, lakini akiwa na timu ya taifa ya DRC Congo akacheza mchezo 8 na akafunga goli 5. Lakini akiwa Orlando Pirates pale nchini Afrika Kusini alipocheza kwa mkopo akitokea AC Vita Club ya pale nchini DRC Congo alicheza mchezo mitatu na kufunga goli lolote. Na mchezaji mwingine katika eneo hilo la kiungo mshambuliaji huyu ni Pedro Miguel, yeye ni raia wa Angola akikipiga katika klabu ya Petro Atletico de Luanda, mzaliwa wa Disemba 2, 1996, ana umri wa miaka 27, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, kiungo mkabaji, kiungo mshambuliaji pamoja na kiungo wakati, akipita vilabu mbalimbali pale nchini Angola kama Porcelana Football Club, Progresso, lakini pia Januari 1, 2019 akajiunga na klabu ya Petro Atletico de Luanda. Na mshambuliaji mwingine ambaye yupo katika rada za klabu ya Simba huyu ni Maruf Tichakei, yeye ni raia wa Togo, mzaliwa wa Disemba 15, 1995, ana umri wa miaka 28, akiwa anacheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama kiungo mshambuliaji, lakini mshambuliaji wa kushoto pamoja na mshambuliaji namba 2, yani second striker, akipita vilabu kama Jaji Binkinti Football Club, ASKO Kara, zote za pale nchini Togo, lakini pia AC Vita Club ya nchini Congo, Singida Big Stars pamoja na Ihefu Sports Club. Bana, hao ni aina ya washambuliaji ambao wanahitajika ndani ya kikosi cha Simba. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment juu ya washambuliaji wote hawa. Je, unafikiri watakuja kutibu eneo la ushambuliaji ndani ya kikosi cha Simba au la? Lakini pia ishu ya makocha, je, hao makocha wanafaa kuja kuifundisha klabu ya Simba au Simba itafute kocha wa aina gani au iendelee kubaki na Juma Ramadhani Mgunda kama kocha mkuu kuelekea msimu wa 24-25?